Ngoma inaanza pana huyu bwana mdogo mmoja hivi wakishua kinyama. Huwezi kuamini bwana mdogo ana dharau kinyama, unaambiwa. Yaani bwana mdogo yeye anamchukulia baba yake poa kinoma, wakati baba yake ni bonge moja la tajiri. Mara ghafla bwana mdogo akawa anapata majanga. Dogo akawa amekuja hapa hospitali. Basi wakati dogo anapewa matibabu na huyu nesi, huwezi kuamini bwana mdogo pamoja na nesi wanajikuta wanachezeana kinyama. Halafu huyu dada nesi anakuja kujikuta anambadilisha kinoma huyu bwana mdogo mgonjwa. Wakati huyu bwana mdogo mgonjwa, dogo ni wakishua kinyama, unaambiwa. Jina lake anaitwa Gabriel. Mara ghafla Gabriel akawa anapata shida, anakuja hapa hospitali. Akiwa hapa hospitali, huwezi kuamini kati ya nesi Sara na Gabriel kuna kitu anakuja kufanya. Mara ghafla huyu bwana mdogo, wakati dogo alikuwa ni wakishua kinoma, alafu dogo ana kiburi, huyu dogo anakuja kujikuta anamuelewa kinoma huyu dada nesi, alafu kuna kitu anakifanya. Yani ilikuwa sio poa, unaambiwa. Cha kwanza, embo subscribe channel, alafu karibu kutazama huu mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Basi ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya mjengo mmoja hivi ushuani kinyama, unaambiwa. Na hapa ushuani leo asubuhi na mapema pana huyu bwana mdogo mmoja hivi wakishua kinyama, unaambiwa. Huyu dogo jina lake anaitwa Gabriel. Huwezi kuamini Gabriel ni bisho mmoja hivi hadi sio poa. Huwezi kuamini leo Gabriel akaa anakuja anamwita mlinzi, na ile akaa anamwambia mlinzi afungue geti, manake bwana mdogo anakuja kutoka. Huwezi kuamini bwana mdogo akaa anakamata gari ile, bwana mdogo anatoka. Mara ghafla akaa anakuja mzee mmoja hivi. Huyu mzee ni baba yake na bwana mdogo, jina lake anaitwa Chifu Uzore. Huwezi kuamini chifu akawa anakataza kabisa huyu mlinzi kwamba unafunguaje geti, hakuna kumruhusu huyu bwana mdogo atoke. Huwezi kuamini baba akaa anazuia kabisa bwana mdogo hakuna kutoka, unaambiwa. Basi bwana mdogo akaa anajikuta anapigizana makelele kinoma na baba. Baba Chifu Uzori ye ni bonge moja la tajiri, yani baba Chifu Uzori ye ni bonge moja la bilionea. Huwezi kuamini akaa anamkataza bwana mdogo hakuna kutoka, na bwana mdogo pamoja na baba wakawa wanagombana kinyama. Baba anasema bwana mdogo arejeshe gari na bwana mdogo no kutoka, unaambiwa. Basi mpaka mama akaa anakuja kuingilia ugomvi, jinsi ambavyo bwana mdogo pamoja na baba wanagombana hadi sio poa. Huwezi kuamini basi Gabriel hana namna, akaa anaingia ndani tu, manake baba amempiga biti hakuna kutoka. Masaa akaendelea kusonga mbele. Huko ni upande wa pili, ni kwenye moja kati ya hospitali pana dada mmoja hivi nesi, jina lake anaitwa Sara. Dada fulani hivi mzuri hadi sio poa. Yaani udada yeye ananifaa kabisa kwa matumizi. Lakini udada yeye ni nesi hapa hospitali. Basi akaa anakuja kuzungumza na huyu MD wake, na MD wake akaa anampa maelekezo Sara kwamba Sara ahakikishe anafanya kazi vizuri kinoma hapa hospitali, na Sara yani ole wake afanye mambo ya ajabu ajabu. Huwezi kuamini MD wake akawa anamfokea kinoma Sara, na ile anamkanya Sara aende zake kufanya kazi. Basi Sara kuna namna hivi kama akawa hajapenda, lakini Sara akawa anatoka hapa kwa MD na tayari kabisa Sara anaenda zake kwenda kuhudumia wagonjwa. Masaa akaendelea kusonga mbele, dada Sara akiwa anaenda zake kwenda kuhudumia wagonjwa, pana huyu mwamba mmoja hivi. Huyu mwamba ye huwaga anamtaka kinoma Sara hapa hospitali. Basi mwamba akawa anamuuliza Sara, Sara unaendeleaje? Vipi, tunaweza kuzungumza? Tunaweza tuka vibe labda? Yaani huyu mshikaji huwaga anampenda kinoma Sara, lakini Sara ye hamtaki kabisa huyu mshikaji. Basi Sara huwezi kuamini akaa anamkwepa mshikaji, na ile Sara akaa anasema anaenda zake kwenda kuhudumia wagonjwa. Da, ile mshikaji akaa na mind kinoma, anakuja kujikuta kama vile ana bahati. Basi huko upande wa pili ni kwa bwana mdogo Gabriel. Dogo ni la kishua kama nini unaambiwa, yaani baba yake ni bonge moja la tajiri. Basi udogo dogo ana kiburi kinyama na dogo anapenda mziki. Yeah. Basi dogo akiwa hapa chumbani ile akaa anagonga gitaa tu unaambiwa, manake dogo ana ndoto ya kuja kuwa bonge moja la msanii. Huwezi kuamini bwana mdogo akaa anapiga gitaa huku anaandika mistari, huku anaimba, bwana mdogo anatafuta vesi. Basi ile akaanza, nilikaa chini na mzee mmoja akawa anajaribu kunipa soga, alinambia wangapi walikuwepo namba moja, ile wamedondoka chini ni vioja. Mamae, mbona mistari kama ikaa hivi namna gani vipi? Ngoja nirudie mara ya pili. Huwezi kuamini bwana mdogo akaa anapiga gitaa. Mara ghafla baba yake na bwana mdogo bilionea, basi Chifu Uzori akaa anaingia chumbani, anakuja kumuuliza bwana mdogo, yani mtoto wangu Gabriel umegeuza hapa ndani studio, si ndio? Unanipigia makelele kinoma kwenye chumba changu. Lakini bwana mdogo akaa anasema hapana, hiki ni chumba changu baba, nina uhuru wa kufanya chochote kile. Lakini huwezi kuamini baba akaa anasema hataki kabisa makelele hapa ndani, na bwana mdogo Gabriel ile ajiandae kabisa kuelekea kwenye kampuni za baba. Lakini huwezi kuamini Gabriel akawa anagoma kwamba dogo hawezi kabisa kuungana na baba na kwenda kwenye kampuni za baba kusimamia. Dogo akawa anapigizana makelele kinoma na baba, unaambiwa. Yani dogo pamoja na baba wanapigizana makelele hadi sio poa. Basi Dingi, huwezi kuamini, basi Dingi tajiri chifu Uzori akawa anasema sasa bwana mdogo, nitakukanya, nitakufundisha tabia ambayo hujawahi kufundishwa. Mara ghafla mama akawa anakuja, akawa anashangaa baba pamoja na mtoto wanagombana kinyama, na baadaye baba akawa anaondoka, lakini akawa anamwambia Gabriel, yani nitakufundisha moja kati ya somo mpaka utajuta. Basi mama akawa anamwambia Gabriel, wewe unagombanaje na babako hivi? Unapaswa kumheshimu, haupaswi kumpigia makelele vile, manake ni baba yako huyu. Lakini huwezi kuamini bwana mdogo akawa anasema baba mwenyewe ndio kanianza, mimi nilikuwa napiga zangu gitaa nacheza muziki, yeye akawa ananikataza, na ndio maana mimi nikaa nagombana naye. Huwezi kuamini baadaye mama akawa anatoka sebreni anakuja kuzungumza na baba kwamba inatakiwa mwache bwana mdogo afuate ndoto zake, manake Gabriel anahitaji kuwa mwanamuziki, yani bonge moja la superstar. Lakini baba akaa anasema hapana, udogo sasa hivi anakuwa, lazima nimfundishe asimamie kampuni za baba, manake yeye ndio atarisi. Sasa dogo tukimwacha aendelee na muziki, atakayerithi kampuni zangu ni nani? Hapana. Lakini mama akaa anasema sisi tuna pesa za kutosha, mwache afuatilie kwanza muziki, alafu hizo kampuni baadaye. Huwezi kuamini baba akaa anasema hapana, yani lazima nimfundishe adabu Gabriel. Huko upande wa pili kwa Nesi Sara, huwezi kuamini Nesi Sara akaa anahudumia wagonjwa vizuri kinoma, na akaa anazungumza na udada mgonjwa kashamhudumia, basi mgonjwa akaa anaondoka. Na huko upande wa pili kwa Gabriel nyumbani, huwezi kuamini akaa anapata chakula na baba jioni. Baba akaa anasema yani bwana mdogo Gabriel kama atakuwa anamsikiliza baba, mbona baba amenyoka tu? Yani bwana mdogo kama atakuwa anamsikiliza baba, ha, mbona baba hana vipengele hapa ndani? Basi ile akaa anamtania tania tu bwana mdogo, yani kama mwanangu ukifuata kile ambacho mimi nakwambia, mbona mwanangu mimi nawe hapa ndani unyama tu. Yani kama ukifuata kile ambacho nakwambia Gabriel, yani hapa ndani itakuwa ni vibe tu kama raia pamoja na maafande wa Kenya. Lakini ukijitia unabisha kile ambacho nakwambia baba ufanye, yani hapa ndani mbona patakuwa kama Oktoba 29, yani hapa ndani patavurugika vibaya mimi nakwambia. Yani utakuwa kama muhaini hapa bwana mdogo mimi nakwambia. Lakini ukifuata kile ambacho babako nasema, mbona mimi na wewe unyama tu, ila ukiendelea kunibishia, yani kaa tayari kabisa kukubambikizia kesi ya uhaini. Yani jiandae kupewa kesi ya uhaini mimi nakwambia. Siku zikaendelea kusonga mbele, basi bwana mdogo akishua Gabriel akaa anakuja hapa supermarket. Huwezi kuamini bwana mdogo Gabriel ile akawa ananunua vitu kibao hapa supermarket unaambiwa. Na basi baadaye bwana mdogo akawa anatoa kadi analipa. Yeah, lakini huyu mhudumu kila akilipa anasema mbona kadi haina salio. Bwana mdogo akawa anashangaa tu, mbona hii kadi ilikuwa ina salio? Huwezi kuamini mhudumu akawa anamwambia bwana mdogo hii kadi imefungiwa. Da, huwezi kuamini basi Gabriel akawa anapagawa kinoma, anapiga simu kwa watu wa benki na anachokuja kuambiwa kwamba hii kadi ya bwana mdogo huwezi kuamini imezuiwa matumizi ya kutoa pesa na baba. Da, Gabriel akawa na mind kinyama unaambiwa. Akawa anamwambia mhudumu basi mimi naondoka, nitakujaga kulipia. Bwana mdogo akiwa ana hasira kinoma akawa anakuja kurejea nyumbani, na ile anakuja kumuuliza mama, kwa nini baba Chifu Uzori amefungia akaunti yangu sasa hivi haifanyi kazi? Mama akawa anasema mimi sijui. Huwezi kuamini baadaye baba akawa anakuja, Gabriel akawa anamfokea kinoma babake kwamba baba unafungiaje kadi yangu isifanye malipo? Baba unafungiaje kadi yangu? Huwezi kuamini dogo akawa mkali kinoma kwa baba, na baba akawa anasema bwana mdogo kama akifuata masharti ya baba mbona hamna shida, baba atamfungulia kadi bwana mdogo, ila cha msingi dogo akubali kusimamia kampuni za baba kama jinsi ambavyo baba anataka. Huwezi kuamini dogo akawa anagoma na akawa wanawashiana moto kinoma na Dingi. Huwezi kuamini Gabriel anamfokea kinoma Dingi, na Dingi anamfokea bwana mdogo adizio poa. Anasema bwana mdogo kama anataka pesa lazima akubali kusimamia kampuni za baba au anaenda kwenye kampuni na baba. Da, ile dogo akawa na mind, baadaye anazama chumbani. Lakini baadaye mama akawa anakuja kumfariji Gabriel kwamba Gabriel, hakikisha unafuata kile ambacho baba yako anasema. Gabriel, hakikisha unamsikiliza baba yako. Lakini dogo akawa anasema hapana, baba ananionea, mimi nataka kuwa mwanamuziki, yeye anataka mimi nianze kusimamia makampuni. Mama, mimi sitaki, mimi nahitaji kuwa mwanamuziki, mimi nahitaji kufuata ndoto zangu mama. Basi mama akawa anamkanya kinoma bwana mdogo asiwe anabishana na baba yake na kupigizana makelele vile. Lakini bwana mdogo akawa anakasirika hapa ndani, anasema sasa naondoka. Huwezi kuamini Gabriel anatoka hapa ndani ile anajilaumu tu, naambiwa kwamba siwezi hata kurequest gari, manake baba amefungia akaunti yangu na gari zote za hapa ndani baba kanikataza kubeba, na hapa mfukoni huwezi kuamini nina pesa ndogo kinyama, mimi naondoka hapa ndani. Mlinzi, mlinzi, hebu fungua geti, mimi naondoka. Huwezi kuamini dogo ana pesa ndogo kinoma mfukoni, lakini dogo akawa anasema anaondoka hapa mjengoni, manake dogo kakasirika kinyama. Kwani baadaye bwana mdogo akawa anatoka. Basi huku mjengoni mpaka majira ya usiku, huwezi kuamini Gabriel bado hajarudi, na alikuwa ameondoka hapa ndani akiwa ana hasira kinyama.
Basi ile mama akawa anapagawa tu, mwanangu itakuwa iko wapi mpaka sasa hivi? Huwezi kuamini masaa yanazidi kusonga mbele, mtoto hajarudi. Mama akawa anazungumza na baba, na ile baba akawa anakamata simu, anapiga simu kinoma kwa Gabriel, lakini huwezi kuamini simu inaita tu, Gabriel apokei. Mara ghafla baadaye simu ikaa inakuja kupokelewa na taarifa ambazo anakuja kupewa baba kwamba mtoto wake kapata bonge moja la ajali na mtoto wake yupo hospitali. Basi baba pamoja na mama ile wakawa wanapagawa tu, wanawasa kinyama, na ile fasta fasta wakawa wanakuja kwa hapa hospitali na wakawa wanakuja kupewa taarifa kwamba mtoto wao amepata moja kati ya ajali. Huwezi kuamini mguu wake bwana mdogo kama umevunjika na bwana mdogo yuko hapa hospitali. Huwezi kuamini bwana mdogo Gabriel amelazwa hapa. Ile baba bado anapiga makelele kinoma kwamba shidako wewe uliondoka pale ndani bila kuaga. Sasa uliondoka bila kuaga, ona ambacho kimekukuta. Yaani shidako ni mkaidi. Baba akaa anampigia makelele kinoma Gabriel, lakini mama akaa anamtuliza baba kwamba tulia, sasa hivi mtoto wetu anaumwa ujue. Huwezi kuamini kweli dingi akawa anaondoka. Na huku upande wa pili kwa MD hapa hospitali akaa anakuja kupewa taarifa na unesi kwamba yule mgonjwa ambaye aliletwa hapa jana amepata ajali usiku. Huwezi kuamini mgonjwa yeye anakataa kabisa dawa na hataki kabisa sindano. MD akaa anauliza ni yule bwana mdogo anajiita Gabriel? Huwezi kuamini unesi akaa anasema ndio. Yaani yule mgonjwa hataki dawa wala sindano, yaani kiufupi anadeka kinyama. Ile MD akawa anashangaa tu. Basi akawa anampigia simu baba yake na bwana mdogo, na siku ambaye inafuata baba yake na Gabriel Chief Ozor akawa anakuja hapa hospitali, akawa anazungumza na huyu MD na baba akawa anasema hakikisheni mnashughulikia, anatibiwa na bwana mdogo anakuwa sawa, yaani hakikisheni hawasumbui kabisa. Kweli masaa akaendelea kusonga mbele. Baadaye baba Chief Ozor akawa anazungumza na mkewe na akawa anaondoka hapa hospitali, lakini baadaye MD akawa anakuja kupewa taarifa tena na nesi kwamba huwezi kuamini bwana mdogo Gabriel, bwana mdogo bado anagoma chochote kile hapa hospitali. Bwana mdogo hataki dawa wala hataki sindano. Yaani bwana mdogo ni mbishi kinoma hapa hospitali. Da, huwezi kuamini ile MD akawa anawaza tu, manake dogo anapasua kichwa kinoma manesi. Na huko kwa bwana mdogo basi akawa anakuja kuletwa unesi mmoja hivi, jina lake anaitwa Sara. Huwezi kuamini Sara akawa anamuongelesha bwana mdogo, ile bwana mdogo kakausha tu mikausho mikali hip hop mbaya mbovu unaambiwa. Huwezi kuamini baadaye akawa anakuja unesi mwingine na Sara akawa anazungumza na nesi kwamba mbona hamkunipa taarifa kwamba huyu mgonjwa ni bubu azungumzi. Mara ghafla dogo Gabriel akawa anakasirika, we dada, nani bubu? Mi sio bubu, labda bubu babako. Huwezi kuamini Sara akawa anasema ah, kumbe unaongea eh? Ulikuwa unaleta kiburi tu si ndio? Huwezi kuamini Sara pamoja na Gabriel wakawa wanabishana kinoma hapa hospitali. Yaani bwana mdogo Gabriel yeye anabishana tu na manesi. Basi baadaye Sara akawa anakuja kutoa taarifa hapa kwa MD ndani kwamba yule mgonjwa Gabriel ni moja kati ya bwana mdogo mmoja ana kiburi kinyama. Yaani bwana mdogo yeye anachukulia poa tu manesi, lakini MD akawa anampa kazi Sara kwamba Sara, hakikisha huyu bwana mdogo anapona na hakikisha huyu bwana mdogo anakuwa vizuri. Yaani hii ndio kazi yako wewe nesi, haijalishi mgonjwa ana kiburi au mgonjwa yupoje. Yaani huyu mgonjwa hii kazi nakupa Sara, hakikisha huyu mgonjwa anakaa sawa. Na MD akawa mkali kinoma kwa Sara. Da, basi huwezi kuamini Sara akawa anakuja kurejea kwa bwana mdogo Gabriel. Gabriel kama kuna namna hivi ajihisi vizuri, basi Sara akawa anampambania kinoma bwana mdogo unaambiwa. Sara dada mwenyewe Sara ni mtata tu, lakini kwa sababu hii ndio kazi yake, huwezi kuamini akaa mpole anamfariji kinoma huyu bwana mdogo. Na huku upande wa pili kwa baba tajiri, basi akawa anapigiwa simu na mwalimu na akawa anamueleza mwalimu kwamba bwana mdogo alipata ajali na atarejea shule akishakuwa sawa, manake bwana mdogo sasa hivi yuko hospitali. Lakini huwezi kuamini baba Uzori naye kuna namna hivi kama ubaba kama anaumwa hivi kama hayuko sawa. Lakini masaa yakaendelea kusonga mbele na siku zikaendelea kusonga mbele, basi ikani wiki moja baadaye, huwezi kuamini bwana mdogo sasa hivi hapa hospitali anaendelea vizuri, na huyu nesi Sara ndiye ambaye anaendelea kumtunza bwana mdogo. Huwezi kuamini nesi Sara akawa anamtunza vizuri kinoma bwana mdogo. Basi baadaye bwana mdogo akawa anakuja kutembelewa na MD hapa hospitali, na bwana mdogo akawa anakuja kumweleza MD kwamba unajua MD, mimi sasa hivi siwezi kuendelea kukaa hapa hospitali, manake mimi nimeshachoka hapa ndani, nahitaji kurejea nyumbani. Kwa hiyo nahitaji daktari ambaye atakuja kunitazama pale nyumbani. MD ile akawa anashangaa tu kwamba unahitaji uruhusiwe kwenda nyumbani na unahitaji daktari wa kukuhudumia pale nyumbani. Gabriel akawa anasema ndio, anamhitaji Sara kama daktari ambaye atakuwa anamhudumia bwana mdogo Gabriel nyumbani. Basi baadaye MD akawa anamuita Sara kwamba Sara anahitajika kwenda kumhudumia bwana mdogo Gabriel nyumbani, manake bwana mdogo amesema amechoka kukaa hapa hospitali. Si unajua huyu bwana mdogo ni wa kishua, kwa hiyo huduma yote ile ambayo anataka yeye anaipata. Da, Sara ile akawa anashangaa tu, bwana mdogo ni mbishi kinoma, nitawezana naye kweli? Lakini MD akawa anasema ndio hivyo, mgonjwa anataka ufanye hivyo, kwa hiyo utagoma na ukigoma kazi hauna. Da, huwezi kuamini nesi Sara ile kishingo upande akawa anakubali. Basi kweli akawa anaondoka na huyu bwana mdogo mpaka hapa mjengoni ushuani kwa kina Gabriel. Udada Sara ndiye ambaye atakuwa anamhudumia Bwana mdogo Gabriel hapa ndani. Na siku zikaendelea kusonga mbele, Sara akaendelea kumhudumia bwana mdogo kama kawaida. Basi bwana mdogo kuna namna hivi kama anafurahia kinoma kuhudumiwa na Sara. Yani bwana mdogo ye kama kuna namna hivi kashamuelewa nesi Sara, kuna namna hivi bwana mdogo anafurahia kinoma kuhudumiwa na bibie. Basi bibie akimhudumia kidogo tu, mara ghafla bwana mdogo anamsumbua, anamuita tena. Yani Gabriel akawa anamsumbua kinoma Sara, anasema ile anahitaji kulishwa, manake bwana mdogo ni mgonjwa hawezi kula. Da, Sara akana kasirika kinoma, yani wewe ile akana mlisha, lakini Sara ana mind kinoma. Siku zikaendelea kusonga mbele. Basi kama kawaida baba akana kuja kwa bwana mdogo ile anafoka kinoma kwamba bwana mdogo yeye amepata ajali kwa sababu yote kugoma, alikuwa hataki kusimamia kampuni za baba, na baba akana anamwambia bwana mdogo akipona, yani mwendo ni ule ule, lazima bwana mdogo akasimamie kampuni za baba, na baba anafoka kinyama. Lakini baadaye mama akana kuja na akana mtuliza baba kwamba hakuna haja ya kuendelea kugombana na bwana mdogo kipindi hiki, manake bwana mdogo anaumwa. Huwezi kuamini kweli baba akawa anaondoka, na baadaye nesi Sara akawa anakuja kumhudumia bwana mdogo Gabriel, na ile majira ya usiku bwana mdogo analala. Lakini huwezi kuamini Sara akiwa amelala anashangaa tu mara ghafla Gabriel anapiga simu, wakati ni majira ya usiku mzito kinyama. Udada Sara yeye anaishi hapa hapa ndani kwa kina Gabriel kama daktari wa kuendelea kumtunza bwana mdogo. Basi bwana mdogo akawa anapiga simu kwamba hapa ndani hajisikii sawa, anamhitaji nesi. Huwezi kuamini nesi Sara akawa anakuja, lakini huyu bwana mdogo, kumbe bwana mdogo anazuga tu, anasema shingo inauma. Kumbe huyu bwana mdogo ni mwongo, ye kama kuna namna hivi kashamuelewa nesi. Nesi anamnyosha shingo, akawa anakuja kugundua kwamba udogo ni mwongo, akawa anasema afu nitakuvuruga, uendelea kunisumbua usiku mimi nimelala. Uendelea utaona. Siku ambayo inafuata nesi akawa anazungumza na baba. Baba anauliza mwanangu anaendeleaje? Nesi akawa anasema sasa hivi angalau kidogo bwana mdogo anaanza kupata nafuu. Basi baba akawa anasema nesi, hebu endelea kufanya kazi yako. Kweli dada akawa anazama hapa chumbani ili anakuja kutazama ile gitaa la bwana mdogo Gabriel. Manake Gabriel alikuwa kaenda chooni ili akawa anapiga piga ile gitaa. Huwezi kuamini nesi Sara anaendelea kupiga piga gitaa la bwana mdogo Gabriel. Na bwana mdogo alikuwa chooni, mara ghafla bwana mdogo akawa anatoka chooni ili anatembea kabisa. Wakati bwana mdogo alikuwa anajitia kama hajui kutembea, anakuja kumwambia Sara, embu acha gitaa langu hapo. We nesi, acha gitaa langu, mimi sitaki ukorofi. Na nesi akawa anakuja kugundua, kumbe unanizuga sasa hivi unajua kutembea. Unajitia kama hujui kutembea, kumbe unajua. Ah, nishagundua. Masaa akaendelea kusonga mbele. Huwezi kuamini nesi akilala bwana mdogo anamsumbua kinoma nesi. Nesi aje kumhudumia bwana mdogo. Yaani majira ya usiku bwana mdogo anamsumbua kinyama nesi, unaambiwa. Lakini huwezi kuamini nesi Sara akawa anagoma hataki kuja. Ile akawa anakuja majira ya asubuhi, anamwamsha na bwana mdogo Kazira anajitia kama vile kafa. Nesi akawa anasema wewe unijui. Sasa anakamata pasi ili ni kushtua na umeme. Manake hospitali mtu kama akizima tu ghafla, waga tunatumia hiyo tiba ya kumshtua mtu na umeme. Sasa ngoja nikushtue. We, huwezi kuamini mbona bwana mdogo akawa anazinduka. Wewe unataka kunifanyaje? Sara akawa anasema ulikuwa unaigiza umezima. Nilikuwa nataka nikushtue, una bahati. Yaani una bahati umezinduka. Huwezi kuamini masaa akaendelea kusonga mbele. Basi Sara sasa hivi akawa anamfundisha bwana mdogo kutembea. Huwezi kuamini wakawa wanafundishana kutembea huku nje. Yaani Sara anamhudumia vizuri kinoma huyu bwana mdogo Gabriel. Nesi Sara anamjali kinoma huyu bwana mdogo Gabriel. Huwezi kuamini huku mtani kila sehemu kote anamfundisha kutembea. Na ikawa ni baada ya wiki baadaye, huwezi kuamini sasa hivi bwana mdogo anatembea vizuri kabisa. Sema tu ile anachechemea. Basi bwana mdogo akawa anazungumza na mama hapa ndani kwamba Gabriel sasa hivi anaendelea vizuri. Na nesi bado akawa anaendelea kumhudumia bwana mdogo. Huwezi kuamini nesi Sara pamoja na bwana mdogo Gabriel. Nesi Sara anavyoendelea kumfundisha bwana mdogo kutembea vizuri, wakajikuta wanatengeneza bonge moja la ukaribu. Yani hawa wawili basi wakajikuta wanafurahia kinoma ile wana vibe tu. Yani Sara pamoja na Gabriel, huwezi kuamini sasa hivi wanajikuta wanataniana kinoma. Da, hadi ilikuwa sio poa. Siku ambayo inafuata Sara basi akawa anakuja kuzungumza na baba yake na bwana mdogo kwamba hii weekend mimi nitaondoka, manake sasa hivi Gabriel anaendelea vizuri. Basi Gabriel akawa anasikia, hi, Sara anataka kuondoka. Anataka kuondoka kivipi? Kwa sababu Gabriel huwezi kuamini akamzoea kinoma Sara. Basi Gabriel akawa anakuja hapa sebreni anazuga kama dogo hajapona mguu nauma. Anasema baba, hapana, huyu nesi asiondoke, manake mguu wangu bado haujakaa vizuri. Huwezi kuamini kumbe dogo anazuga tu, ameshatengeneza bonge moja la ukaribu na huyu nesi Sara, hataki aondoke. Basi baadaye akawa anakuja kuzungumza na Sara kwamba Sara, bwana, mimi sitaki uondoke, mimi nimekuzoea kinyama, yani nataka uendelee kukaa hapa ndani. Lakini Sara akawa anasema acha niwe mkweli, mimi mgonjwa akishakuwa anaendelea vizuri lazima niondoke hapa ndani, manake nishamaliza kazi yangu. Lakini bwana mdogo akawa anasema kamzoea kinoma Sara na hataki Sara aondoke. Basi hao wawili wakaendelea kupiga stori na bwana mdogo akawa anamueleza Sara kwamba bwana mdogo yeye ndoto zake kubwa ilikuwa ni kuja kuwa mwanamuziki, na baba yake uwaga anamgombeza kinoma bwana mdogo. Baba Chifu Uzori yeye anamtaka bwana mdogo asimamie kampuni za Baba na bwana mdogo yeye hataki, basi anamweleza Sara kila kitu, na Sara kana anamweleza bwana mdogo kwamba sometime hamna haja ya kugombana na babako, sometime itabidi umsikilize tu na umwelekeze kwa upole. Na hawa wawili wakaendelea kuwa karibu kinoma hapa mjengoni, yani ile wanakumbatiana tu. Mara ghafla Dingi akaa anakuja anaingia, ha, ile anashangaa tu, yani nesi ndio mnakumbatiana na huyu bwana mdogo, yani kumbe ndio mambo ambayo mnafanya hapa, unajitia huyu bwana mdogo hajapona, kumbe nyinyi mnakumbatiana. Huwezi kuamini, siku ambayo inafuata baba tajiri akaa anamripoti huyu nesi kwa MD kwamba nesi ambaye kahamia hapa mjengoni kwa ajili ya kumtibia mtoto wa tajiri alikuwa anafanya ujinga na huyu bwana mdogo, wakati bwana mdogo ni mtoto mdogo kabisa na umri wa miaka 19. Na huyu nesi tayari ni mtu mzima mpaka tayari ameshaajiliwa. Huwezi kuamini, Sara akiwa hapa mjengoni akaa anapigiwa simu na MD. MD anakuja kumwambia Sara, Sara ondoka hapo mjengoni, unapaswa kurejea hospitali mara moja. Nimesikia kuna vitu ambavyo unavifanya kwa huyo mtoto, wakati huyo mtoto na umri wa miaka 19 tu. Sara, hebu rejea hospitali, fungasha kila kitu hapo ndani, ondoka. Unataka kumfanyaje mtoto wa watu? Huwezi kuamini, basi leo Sara akaa anapakia kila kitu kwenye begi na akaa anamwaga bwana mdogo Gabriel kwamba unajua Gabriel, babako kaniripoti kwa MD kwamba mimi na wewe hapa ndani tulikuwa tunafanya ujinga. Kwa hiyo MD amesema nirejee hospitali, mimi naondoka. Huwezi kuamini, baadaye Sara akaa anakuja kuzungumza na MD baada ya kurejea hospitali, na Sara akaa anaendelea kupiga kazi hapa hospitali kama kawaida kama nesi. Na kuna huyu mshikaji huwaga anamtaka kinoma Sara, yani huyu mwamba anamwaminia kinoma Sara. Basi huyu mwamba akaa anatengeneza bunge moja la karibu na Sara, lakini Sara yeye huwaga hamuelewi kabisa huyu mshikaji. Huku upande wa pili kwa mtoto akishua Gabriel, huwezi kuamini dogo akaa anapata msosi, lakini dogo anamkumbuka kinoma Sara, jinsi ambavyo alikuwa na ukaribu na Sara na jinsi ambavyo Sara alikuwa anamjali kinoma bwana mdogo. Dogo Gabriel anakula msosi, lakini huwezi kuamini msosi hauendi kabisa, akili zake zote zinamwaza Sara. Basi mama akaa anambembeleza bwana mdogo, lakini Gabriel anaona mbona mama sasa hivi kama anipi vibe kabisa, manake mimi akili zangu zote sasa hivi kama namwaza Sara tu. Na huku upande wa pili kwa Sara kuna mshikaji anamtaka kinoma Sara hapo hospitali, lakini Sara yeye hamtaki kabisa mshikaji, anamwona ni mshikaji fulani hivi kama jau, huyu mshikaji haeleweki, yani Sara hamuelewi kabisa umshikaji. Siku zikaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini Gabriel kamisi kinoma Sara, akaa anakuja hapa hospitali ana request kwamba anahitaji kumwona nesi Sara. Hii Sara anakuja kushangaa, kumbe ndio huyu bwana mdogo ka request kwamba anahitaji kumwona nesi Sara. Kumbe dogo hata haumwi wala cha nini, dogo kamisi kinoma Sara. Basi akaa anakuja hapa ndani kwa Sara anazungumza naye, mara ghafla mlango unafunguliwa, ile dogo anazuga kama anaumwa, kumbe dogo kamisi kinyama Sara. Siku zikaendelea kusonga mbele, dogo anafunga safari nyingi kinoma kuja kumtembelea Sara. Saa nyingine anakuja anakutana na huyu mwamba ambaye anamtaka Sara. Da, dogo basi akaa na mind kinoma, lakini siku zikaendelea kusonga mbele, ikani baada ya wiki moja baadaye, huwezi kuamini kati ya Sara pamoja na bwana mdogo akatengeneza ukaribu, na ile wakawa wanatoka pamoja, wakawa wanapata chakula mazingira haya. Basi huwezi kuamini Sara akaa anamshauri bwana mdogo kwamba bwana mdogo huwa anagombana kinoma na baba, na dogo huwa anakuwa mkali, Gabriel huwa anamfokea kinoma baba. Basi Sara akaa anamwambia bwana mdogo, sio kwamba kila kitu huwa kinatatuliwa kwa ugomvi, matatizo mengine sio lazima upige kelele, matatizo mengine unayatatua kistaarabu tu. Basi kweli bwana mdogo akaa anaelekezwa na bibia Sara, akazungumza na babake kistaarabu. Huwezi kuamini bwana mdogo baadaye, baada ya kurejea nyumbani kwa baba, wakawa wanapata chakula na baba. Huwezi kuamini dogo Gabriel sasa hivi kawa mpole kinyama. Baadaye dogo akaa anakuja chumbani kwa baba, baba anafanya projekti zake, lakini dogo huwezi kuamini anakuja kwa baba kawa mpole kinyama. Baba anashangaa, we vipi? Wewe usinisumbue bwana, mimi nafanya projekti zangu za kampuni, embu nenda kulala. Lakini huwezi kuamini dogo huaga anakuwa mkali kinoma kwa baba, ila leo dogo kawa bonge moja na mshikaji mmoja hivi mstaarabu kinoma kwa baba, mpaka ile baba akaa anashangaa tu, huyu vipi? Embu toka huko nenda kulala bwana. Lakini huwezi kuamini bwana mdogo akaa anamwambia baba yake ile kistaarabu kinoma kwamba baba, usiku mwema baba, mimi nakupenda. Dogo akaa anaenda zake chumbani kulala. Huwezi kuamini baba ile akaa anashangaa tu, huyu mwanangu anakuwaga mtata kiasi leo ndio akawa mstaarabu namna hii. Huwezi kuamini dingi aamini leo mtoto wake kazungumza kistaarabu kinoma. Na huku upande wa pili kwa nesi, nesi anaendelea kusumbuliwa kinoma na umshikaji. Umshikaji anasema anamuelewa nesi, lakini nesi Sara yeye kuna namna amuelewagi kabisa umshikaji, ile akaa anampiga chenga tu. Na huku upande wa pili kwa baba tajiri, huwezi kuamini tajiri usori ile akaa anadondoka tu mzee kama kuna namna huaga anaumwa. Na dogo Gabriel akaa anamkamata baba na ile anakuja kumkimbiza hapa hospitali. Na baba akiwa hospitali, huwezi kuamini bwana mdogo anamjali kinoma baba. Dogo ye pamoja na baba walikuwa hawaelewani kabisa, lakini sasa hivi baba akiwa hospitali, huwezi kuamini bwana mdogo Gabriel anamjali kinoma baba, ile anamzingatia kinoma baba hapa hospitali. Na baadaye bwana mdogo akiwa anatembea tembea huku mtaani anakuja ya mazingira, akawa anakutana na Sara, na Sara akawa anamwambia Gabriel, unajua Gabriel, mimi huwaga napenda kweli haya mazingira, huwaga nafarijika nikiwa haya mazingira. Basi huwezi kuamini Sara pamoja na bwana mdogo akawa wanazidi Kupiga stori kinoma. Sara akaa anamfariji Gabriel kwamba Gabriel asiwase, baba atapona na kila kitu kitakuwa sawa. Huwezi kuamini, basi siku ambayo inafuata kweli baba akaa anaruhusiwa kuondoka hapa hospitali, kwamba baba alikuwa anaonekana kama ana uvimbe na ndio maana alidondoka kwa sababu ya presha, lakini huyu nesi Sara pamoja na daktari wanasema wamempima vizuri mzee na kumwangalia. Huwezi kuamini sasa hivi mzee kapona kabisa. Mzee ilikuwa ni wenge zake tu presha za kuhofia na ndio maana kadondoka, lakini huwezi kuamini sasa hivi mzee kapona kabisa, hana hata uvimbe. Na baba anasema alikuwa anawaza kinoma, manake baba angepoteza maisha, ana huyu mtoto wake Gabriel tu, halafu na Gabriel hajajifunza kabisa kuhusiana na masuala ya kampuni za baba, sijui kampuni zake angesimamia nani. Basi baba akaa anafurahia kinoma, na ile baba akaa anaruhusiwa kuondoka. Na baba tajiri Uzori akaa anamshukuru kinoma udada nesi Sara kwamba Sara ndiye kamsaidia baba bilionea, na baba anasema atamwachia pesa ya kutosha Sara kwenye akaunti. Masaa yakaendelea kusonga mbele, Sara pamoja na bwana mdogo wanazidi kutengeneza bonge moja la ukaribu, yani wakiwa kumtani wana vibe tu unaambiwa. Sara pamoja na Gabriel sasa hivi wamekuwa ni zaidi ya marafiki. Yani wanaburudika ka vibe fulani hivi, buruda ni mingi sana unaambiwa. Basi Sara akaa anamwelekeza bwana mdogo kwamba bwana mdogo Gabriel, lazima ukubali kubeba kampuni za babako, manake wewe utasimamia na unaweza kufanya mambo matatu kwa mara moja. Unaweza kuwa unaenda kusimamia kampuni za baba na unafanya mziki pia. Unaweza kufanya hivi vyote kwa pamoja. Ukisimamia kampuni za baba utakuwa ni mtu mwenye heshima na kupata pesa, na muda ambao utatenga kwa ajili ya mziki basi utapata maarufu na itafanya kampuni za babako zifanye vizuri zaidi, afu utakuwa umetisha kinoma bwana mdogo Gabriel. Gabriel akaa anashauriwa na Sara. Huwezi kuamini kweli Gabriel siku ambayo inafuata dogo kavaa vizuri kinoma. Dogo anasema baba, naongozana na wewe, naenda kusimamia kampuni, niko tayari kwenda kusimamia kampuni baba, kama jinsi ambavyo ulikuwa unataka. Ha? Basi baba amini unaambiwa. Lakini dogo anasema ndio baba, mimi nimekubali kusimamia kampuni jinsi ambavyo baba ulikuwa unataka. Bwana mdogo akawa anazungumza na baba kwamba nitatenga muda wangu mdogo kwa ajili ya kufanya mziki na muda mwingine kwa ajili ya kusimamia kampuni za baba, na hivi vyote na uhakika kabisa naweza kufanya vizuri na kila kitu kitakuwa sawa. Naweza kufanya mziki wangu vizuri na nikasimamia na kampuni za baba pia. Kwa hiyo baba, hebu twende zetu kazini. Huwezi kuamini baba akaa anafurahia kinoma, mtoto wake Gabriel kabadilika, na mama akaa anafurahia kinoma hapa ndani. Baba pamoja na mtoto ile wanaenda kazini na bwana mdogo anaenda kujifunza jinsi ya kuendesha kampuni za baba. Huwezi kuamini mama akaa anatabasamu tu hapa mjengoni. Huku upande wa pili kwa nesi Sara, huwezi kuamini panao mshikaji waga anamtaka Sara, anaendelea kumsumbua kinoma. Basi Sara ikabidi amkodi mshikaji mmoja hivi, na Sara akaa anasema unajua huyu mshikaji ndio mpenzi wangu, huyu mshikaji ndio mme wangu. Yani huwezi kuamini huyu mshikaji ambaye alikuwaga anamsumbua kinoma Sara anamtaka, ili akaa anaona wivu kinoma. Kumbe Sara anafanya hivi makusudi tu, huyu mshikaji si mpenzi wake, ila Sara yeye hataki kabisa kuendelea kusumbuliwa na huyu mshikaji hapa hospitali, na ndio maana amemkodi huyu mshikaji kama vile mpenzi wake. Ili Sara yeye anataka muda wake ambao atakuwa anaburudika na ule bwana mdogo Gabriel wawe anafurahia tu. Sara hataki kabisa kusumbuliwa na huyu mwamba. Huwezi kuamini huyu mwamba nesi ambaye alikuwa anamsumbua Sara, basi mwamba amekaa kinyonge kinoma. Yani kumsumbua Sara kote kule nimemkosa. Kumbe Sara amemkwepa huyu mshikaji makusudi tu ili Sara aende zake kwenda kuburudika na ule bwana mdogo Gabriel. Basi ile mwamba amekaa kihuzuni tu. Na basi maandishi akawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Dondosha komenti yako, niambie hapo chini. Vipi, umeonaje huu mzigo wa filamu? Filamu ilikuwa ni unyama mingi sana ama filamu haikuwa ni unyama mingi sana? Dondosha komenti yako hapo chini ni chane. Dondosha komenti yako hapo chini, funguka. Vipi, hii filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa ni vibe mingi sana? My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa unyama ni mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys. Mwah. Mwah.